Sasa hivi naanza kumwelewa Diamond Platnumz kuhusiana na mafanikio ya Komasava pale alipoweza kutamka mwenyewe kwa kinywa chake kupitia interview moja na kituo cha habari cha kimataifa ambacho kinahusiana na masuala ya burudani kule nchini Spain. Alipoulizwa kuhusiana na Komasava, yeye aliweza kuweka bayana bila kuficha kipindi ambacho ameenda kufanya tamasha kule ama show kule nchini Spain. Nadhani pia ni miongoni mwa watu ambao pengine mlikutana na hiyo interview ama hiyo show ambayo alienda kufanya kule. Alisema kwamba Komasava ni moja kati ya ngoma zake kubwa ambazo zimeweza kumfikisha sehemu ambayo hakuitegemea, na mafanikio yake yamekuwa yakimfanya awe kama mtu ambaye hajielewi hivi kutokana na furaha, kwa sababu anasema ukiamka alikuwa anakuta Chris Brown mara amedensi challenge ya ngoma yake, mara Jason Derulo. Kwa hiyo ilikuwa inamchanganya hivi kiakili kutokana na mafanikio yake, kwa sababu ni ngoma ambayo alitegemea itapata mafanikio, lakini mafanikio muda mfupi ya haraka kama ambavyo imeweza kuipata ndio ambayo hakuyategemea hivyo. Labda pengine Diamond alikuwa na michakato yake fulani hivi. Na miongoni mwa wachambuzi wa mpira wa miguu nchini ambapo anafanya kazi kwenye kituo cha Wasafi Media, Edo Kumwembe aliwahi kumuuliza na Diamond alishare hiyo conversation na hizo chats kwenye Insta story yake. Alisema alikuwa na wasiwasi kwamba je, Diamond atakuja na comeback kubwa zaidi ya hii Komasava, lakini mwenyewe aliweza kusema kwamba zipo nyingi sana. Kwa hiyo ni kama milango ya kimataifa kwa Diamond Platnumz imeanza kufunguka rasmi, na ukiangalia utaona wasanii washindani wenzake sasa hivi hawana ngoma za hivyo kama kina Burna Boy, Wizkid, Davido. Kwa ni kama tobo la Diamond sasa hivi. Komasava imemkutanisha na gwiji wa mpira duniani Cristiano Ronaldo, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimewashtua watu wengi. Connection imepatikanaje? Inawezekana Paul Pogba amekuwa akirahisisha mambo kwa Diamond Platnumz kuhusiana na masuala mengi sana ya wachezaji mpira wa miguu, na ile clip yake ambayo ilikuwa inaonyesha wakishangilia ushindi wa Ufaransa dhidi ya Ureno kwenye mashindano ya Euro pengine imefika mbali zaidi, maana hata peji kubwa za mpira duniani kama 433 ziliweza kuposti. Nikaona sio mbaya kusogeza kuhusiana na hii Cristiano Ronaldo kukutana na Diamond Platnumz. Maoni yako ni yapi? Ambapo aliwahi kumuimba pia Sankoro Sankoro kama Ronaldo. Maoni yako na kwenye sehemu ya comment section, lakini nakumbusha kwamba usahau kusubscribe channel na kupenda sana sana kunisikiliza pia.